Sijui nini kinachoendelea.
Odi.
Ah, karibu dadangu huyo.
Eh,
Karibu.
asante. Mungu wangu.
Ah, pole, karibu.
Asante. Vipi habari za?
Hapa tunashukuru Mungu, tusijui wewe uko nyumbani ulipotoka.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa hofu juu yako.
Ah, nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Haya, nimekuja unipe habari. Vipi kuhusiana na hiyo kazi ulikuwa ina mama alikunihadisia? Mpaka nikashangaa mwenzangu.
Yaani huko dadangu, si ni kuanzia wapi, si nimalizie wapi, lakini kama mama alivyokuambia, maana yake ile siku ile ulivyoniacha hapa, nikawa natoka naenda kazini. Tulipofika kule mambo yalikuwa meusi meusi meusi, hata sikutegemea.
Kwani ilikuwaje? Ina maana hamkuwahi kuonana?
Leo tulishaongea na yule bosi vizuri, akaambia simu tutapigia, imradi twende ofisini. Tukaenda. Baada ya kufika sasa kule ofisini, yeye ni mtu ambaye kama anatuona siku ile, yani kama anatuona wapya alivyotufukuza. Tena mimi hapa ndo nikawa nanyoshewa vidole, ondoka ofisini kwangu, ondoka ofisini kwangu, yani mpaka anadiriki kuniita mimi mwizi.
Pole kakaangu, usijali, Mungu atakusaidia, utapata tu kazi. Wala usijali kabisa, ondoa shaka. Wewe endelea tu kumuomba Mungu na uendelee kupambana, utapata tu kakaangu.
Basi sawa dadangu, vipi ile swala nakwambia la kutafuta mume naye?